Tunapambana kuhusu madhabahu na Mungu atusaidie. Kabla hujalifungua, hili ni shuka au ni nini?
Pazia. Pazia.
Hawajasikia. Ima tena wote na akina Ima. Hili ni shuka au ni nini?
Pazia.
Haya, shikeni hili shuka langu lifungueni. Lakini hii shuka nikikuambia vile ambavyo napambana napigana baridi, ninajinyonga nalo hapa. Hapa hii ni usiku. Baba, katika jina la Yesu namwambia Mama John ana shida, mbariki. Nachukua haya maombi yote, ninaanza kuyashika yote haya maombi, nayabeba haya yale maombi yenu, ninaomba unisaidie. Alafu nikimaliza nimeshawaombea, lazima nisikie sauti ya Mungu. Utaenda kulala wapi? Atisi leo kuna kapeti hapa, nitamsikiliza Mungu vizuri. Najibeba. Mungu, nalala madhabahuni hapa, sema na watoto wako, wape majibu. Amenisemesha, nikimaliza kumbe amesema hivi, nachukua daftari naandika. Tunaingia kwenye maombi, ninapiga kila madhabahu saa 9 usiku hiyo. Aya wanangu, mlipeleke. Mmeona nilivyojifunika hivi, na sio shuka, ni pazia. Biblia tumesoma hapa, wale wanaotumika ndani ya hema kwenye hiyo madhabahu hawana ruhusa ya kula kitu kinachotoka kwenye madhabahu. Umesikia? Sasa watendakazi wengi hapa walishaanza kujisahau na kusema, pastor, tunapata nauli, tunafanya nini? Biblia tumesoma hapa kwamba yoyote anayetumika ndani ya hema kwanza aanze kutumika na moyo, alafu katika ule moyo Mungu ndio atengeneze kitu. Sasa mwingine anaweza kafika hapa hata haombi, amekaa tu kwenye kiti, ikifika tu jioni anajua naenda kupata nauli. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mimi ambaye sipati hata hela ya watoto, sipati hata ya sabuni, yaani mimi kupata kwangu ni neema. Mtu mwenzio ana kansa anakuletea bahasha fungu la 10, kumbe unakula kansa. Ndio maana mchungaji ana kisukari. Nini? Mtumishi wa Mungu, nimetoka hapa KCMC. Nini pastor? Acha tu. Wameniambia na kansa, lakini usitangaze kanisani. Hakuna, tunaitangaza. Wewe mchungaji unakulaje fungu la 10? Hamjawahi kuona wachungaji wana magonjwa, wana matende, miguu inauma, yaani mpaka mtu kusimama kwenye madhabahu. Sasa hapo nimewapa picha ndogo tu. Piga hesabu kwa mwaka mzima, toka mwaka jana hapa nimekuja mpaka leo sina kitanda, mimi nalala chini kwangu ukija. Lakini kazi ya Mungu hapa inaenda. Sasa ukiona hivyo jua hapo ndio madhabahu ya kukimbilia. Biblia inasema Yesu alifanyika maskini ili wewe uwe tajiri. Ni bora mimi mchungaji nikapita kwenye changamoto hizi kipindi hiki, alafu wewe ufanikiwe. Ndio unasikia mchungaji, kuna funguo hapa nimekuletea gari moja hapo, nimetoka showroom. Umeshabarikiwa, lakini mateso na msoto naopitia mimi Mungu anaujua. Yoyote ambaye anatenda kazi kwenye madhabahu, usipende sana pesa za madhabahuni kwa sababu ni matatizo ya watu. Ukiona mchungaji anakuambia nimekuombea tatizo lako, leta milioni 1 100,000, kimbia. Hiyo hela haiendi kwa Mungu, hiyo inaenda kwa huyo mtu na tumbo lake na familia yake, na hiyo familia haitadumu kwa sababu wamechukua cha Mungu. Angalia unapoabudu kwenye madhabahu ipi. Viongozi hao hapa, hesabuni shilingi ngapi? 1 2 3 4 5, pelekeni benki. Wanaenda benki.
Katibu, wewe ni katibu. Umeonaga mimi nasema nakaa na hizo hela? Hamna. Nini? Kwa sababu nikitafuna mimi pesa yako hapa, ukae sehemu hii yenye vumbi, unione mimi niko na gari moja kali hapa, si ndio? Yeye sema mchungaji, jamani, ambarikiwe, ambarikiwe. Nataka kwanza ubarikiwe wewe. Nataka kwanza ninunue kosta za kanisa hata mbili, au washirika wasipate shida ya nauli. Wanakwambia tunakutana wapi? Mwika kituo fulani, wakae hapo. Tunakutana wapi? Moshi kituo fulani, wakae hapo. Hizo kosta zingine za kutoka Same zitoke Same, nyingine itoke huko Mwika, nyingine itoke Arusha, ibebe watu ilete, ibebe watu ilete, ibebe watu ilete. Kwanza washirika wakipata usafiri wao, mimi ndio nitakuwa na amani. Nataka kwanza ninunue kosta za kanisa, gari ya kanisa iwabebe, muende Mavueni na usafiri wenu, sio muende Mavueni na daladala mwanze ma stress. Ingieni ndani ya kosta wanangu, mkachukue roho, mkachukue nyota, mnarudi hapa, tunaendelea na Yesu. Hiyo ndio shauku yangu na ndio hicho Mungu anataka. Yesu akasema nataka niyafanye kwanza mapenzi ya Baba aliyenituma.